Haleluya, haleluya sana, haleluya mwana wa Mungu. Kwenye kipindi chetu, kwenye chaneli yetu, chaneli iliyojaa shuhuda zenye upako, chaneli yenye kutaka wewe jinsi ulivyo, chaneli yenye kuletea habari njema, chaneli ya neno la Mungu na shuhuda na matendo yake makuu. Ni mimi mwalimu wako, kama kawaida tunaendelea kufundishana habari za ufalme wa Mungu. Kwa leo nimekuja na somo lingine zuri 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 sana. Ninaamini kwa wale ambao huwa unaamua kuja tu kunisikiliza ukiwa na kalamu au saa nyingine umeweka tu kwenye headphone hapo unanisikiliza, haina shida. Kikubwa ni kusikia. Wanasema imani inakuja kwa kusikia, kusikia kunakoletwa na neno la Mungu. Kadri unavyoendelea kunisikia na kuna imani ambayo inajengeka. Inajengekaje? Inajengwa na neno la Mungu. Kwa hiyo tuangalie njia tatu ambazo Mungu hutumia kusema na mtu. Leo nataka nikufundishe njia tatu ambazo Mungu anaweza akasema na wewe. Hizi ninazozisema ni zile ambazo mimi mwenyewe nimezishuhudia. Ziko nyingi kabisa njia za Mungu kusema na wewe, a lot of it. Lakini kwa leo nataka nikupe njia tatu tu ambazo Mungu atasema na wewe na utasikia sauti yake kabisa kabisa. Njia ya kwanza, Mungu anatumia neno lake kusema na wewe. Neno, neno, neno. Mungu anatumia neno. Mungu anatumia nini? Neno. Mungu anapoamua kuzungumza na wewe utasikia tu kutoka kwenye neno la Mungu. Tusome hapa kwenye kitabu hiki cha Yeremia sura ya 2. Yeremia 2. Yeremia 2 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: neno la Bwana likamjia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Mimi nataka namba 1 tu, mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia. Kwa hiyo na wewe neno la Bwana linaweza likakujia, neno la Bwana likakujia. Neno la Bwana linaweza likakujia. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na kutumia neno lako. Yeremia 1:1, hii ndio nzuri zaidi. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Hii ni Yeremia 1 mstari wa 10, anasema hivi, na neno la Bwana likanijia. Kwanza ni neno linakujia ili liseme nayo. Likanijia kusema. Kwa hiyo Mungu kwa neno lake. Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu nilitimize. Kwa ndugu, hapa naomba niwe serious kidogo. Naomba niwe serious kabisa. Kumbuka mimi ni mwalimu. Ninachotaka hapa ni wewe uelewe. Ninaposema Mungu atalitumia neno lake kusema na wewe, ninamaanisha kitu hiki. Hapa hatuangalii neno la Mungu limetamkwa na nani. Hapa tunazungumzia neno la Mungu. Ili mradi tu neno la Mungu limetamkwa na punda, na nani, ili mradi ni neno la Mungu, anaweza mtu akasema na wewe. Labda nikupe mfano tu mfupi. Kabla mimi sijaokoka nilikuwa na dharau. Yaani nilikuwa nabagua. Sasa nikamwona mtu, yule ni Freemason, yule mtumishi yule ni Freemason. Lile kanisa lile, bwana wale wanabariza. Yaani hivyo. Kwa nilikuwa sisikii maneno kutoka kwa watumishi mbalimbali. Na wewe labda uko kwenye hali ambayo nilikuwa nayo mimi. Badilisha mtazamo. Ili uweze kusikia neno la Mungu itakubidi ubadilishe mtazamo wako. Uanze kusikia watumishi wa Mungu tofauti tofauti. Utasema mimi nakaa hapa namsikiliza mtumishi, namsikiliza tu huyu wa kwangu peke yake. Kumbe Mungu anataka amtumie mtu mwingine, huyo huyo unayemdharau, huyo huyo unayesema sio mtumishi wa Mungu. Sasa tutasema wewe mwalimu wewe unatuambia tu tunasikiliza maneno ya Mungu kila sehemu kila sehemu, tutakuwa na walimu wengi, tutasikiliza nyingine kutoka kuzimu. Nani amekwambia Mungu yeye yuko tayari kumsikiliza hata mtu ambaye hamchi, Lakini anatamka neno lake, yuko tayari kukusikilizisha. Hujawahi kusoma neno ambalo linasema, wengine watasema, oh, sisi tulitoa pepo kwa jina lako. Hao ni wale ambao walikuwa wanajaribu kutoa maneno ya Mungu, watu wanayaamini, lakini wao binafsi walikuwa wako serious. Kwa hiyo wewe kama wewe kuwa serious. Yule anayelitoa lile neno kama hayuko serious, it's upon to him. Yaani wewe haikuhusu. Kikubwa fata neno la Mungu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linapoachiliwa, yani neno linapoachiliwa kama lilivyo, halijalishi limetoka kwa mtu wa aina gani, unayemdharau kwa aina gani, ni nabii, ni mtume, ni mchungaji, sijui ni nani, mwimbaji, vyovyote vile kwa historia yake aliona, ili mradi tu neno la Mungu na kuhakikishia lisikie, kwa sababu si ajabu linakuwa linazungumza na wewe personal, wewe kama wewe. Sasa tutasema tukipokea maroho mengine, sijui tukifanyaje? Hapana, hapo ni neno la Mungu. Mungu huwa ana tabia ya kushuka kuja kulitetea neno lake. Labda nikupe mfano, mwana wa Mungu. Neno la Mungu tunavyolizungumza kama pesa. Leo nimekuja na hii pesa hapa, shilingi 1000. Unaiona? Neno la Mungu ni kama pesa. Yaani nafananisha tu ili upate angalau ufahamu kitu ninachokimaanisha. Hii pesa unayoiona hapa inajitetea yenyewe, na ile neno la Mungu huwa lina tabia ya kujitetea pia yenyewe. Tuanze na hii pesa, labda maana ndio umezoea kuishikashika. Hii pesa nasema inajitetea kwa sababu tuseme mimi nafanya kazi benki, nimeenda nimeandika andika zangu pale, nimesimamia sijui wateja pale, wamekuja wamenunua, sijui wamefanyaje, nikalipa hii pesa 1000. Wewe na wewe huko umesukuma zako kwama huko kwa bosi gani amekwambia peleka nani mzigo, umepeleka mzigo kwenye kwama huko ukalipwa pesa yako 1000. Mwingine naye sijui amesikia kuna vyoo huko vimeziba vya mitaro huko, akaambiwa kazibue mitaro, akazibua, akalipwa tena pesa. Sasa tunakutana watu watatu, aliyetoka benki, aliyetoka kusukuma kwama, aliyetoka kuchimbua mitaro, lakini wote tuna hii pesa. Tunaingia sasa pale kwa Mangi. Kama kawaida yetu tunaenda kuemea kwa Mangi, tumeingia kwa Mangi sasa pale tunataka kuemea. Wewe uliyetoka benki utakuja zako huko sop sop, utaingia pale, namba mchele kilo moja. Na mimi nilikuja tena nimetoka zangu sukuma kwa Mangi, namba mchele kilo moja. Na mwingine tena naye aliyetoka chooni huko ametoka kuzibua mitaro huko amekanya kanya, atasema naomba mchele kilo moja. Mangi hata sema wewe, hiyo hela imetoka mtaroni, hiyo hela imetoka kwenye kwama, hiyo imetoka benki. Atapokea pesa kama pesa, kwa sababu pesa ina tabia ya kujitetea. Ndivyo lilivyo na neno la Mungu, hata kama limetamkwa na mtu ambaye unakuwa umwamini au ufanye, ili mradi neno la Mungu, take it kwa faida yako. Acha kukaa hapo unaacha kusikiliza maneno ya Mungu kutoka kwa watu mbalimbali. Lisikie neno la Mungu linataka nini. Namba moja. Namba mbili, ndoto. Mungu anaweza akasema na wewe kupitia ndoto. Baada ya kusema Mungu anaweza kusema na wewe kupitia neno lake, nimekuelezea vya kutosha. Sasa nakwambia pia Mungu anaweza kuzungumza na wewe kupitia ndoto. Ayubu 14. Ayubu 14 mstari wa 15. 14:5. Wewe ungeita nami ningekujibu. Ungekuwa na tamaa. Sio hapo. Ayubu 33. Samahani, Ayubu 33 14 15. Nimechanganya. Ayubu 33 14 15 anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa Mungu anaweza akasema na wewe katika ndoto. Sasa mfano mzuri wa hapa tumwangalie Yusufu. Yusufu alilala tu akaota akasema, Bwana, ni kama nimeona mnaniinamia hivi, yaani nimelala tu nikaota. Nimeona ninyi ni kama nimekaa hivi alafu miganda imelala mbele yangu. Zake wakachukia. Akaota tena akasema, mimi nimeona ni kama nyota zote, sijui na mwezi, sijui na mwezi na vitu gani vinaniinamia. Ndoto hizo, ndoto hizo. Wakasema, wakamchukia mpaka wakamuuza. Lakini ni kweli ni Mungu ndiye alikuwa amempa ile habari. Ndio maana hata alipouzwa bado ndoto yake ilikuja ikatimia. Wekeza sana. Wanasema saa nyingine ndoto zinakuja kwa ajili ya mambo ya mchana. Sasa wekeza mambo yako na Mungu Ili anapokuwa anasema na wewe kupitia ndoto uweze kuelewa. Sasa sijui atasemaje nawe kuanzia asubuhi hadi jioni. Unaangalia sijui timu gani imefanyaje, sijui huko, sijui wana pointi ngapi, huko sijui imekuwaje. Yaani wewe tangu asubuhi unasikiliza tu muziki ya ajabu ajabu. Tangu asubuhi stori zako ni za ajabu ajabu. Ngoja nikwambie, unamharibu mtu wako wa ndani. You are what you eat. You are what you listen. Yaani kile unachokisikiliza ndivyo utakavyokuwa. Kile unachokula ndicho unachokuwa. Mara nyingi nasema kinachomjaza mtu ndicho kinachomtoka. Kwa hiyo kama umeshinda tangu asubuhi unasema Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga, hata ukilala usiku ndio wewe utakaojisikia. Kwa hiyo ili usikie ndoto kwenye ndoto au kwenye maono Mungu amesema nawe, wekeza. Shinda mchana, shika Biblia yako, soma hata vifungu vingapi, kaa zako, na sio lazima muda wote unakaa na watu. Kaa, kuwa na muda wako binafsi. Sio muda wote unakaa na watu. Kuwa na mambo yako binafsi, kuwa na privacy yako mwenyewe, unakaa mwenyewe na Mungu wako. Kuwa na muda wako mwenyewe kusikiliza mahubiri ya watumishi, kuwa na muda wako mwenyewe wa kuomba, kuwa na muda wako binafsi. Na kuambia utaisikia sauti ya Mungu. Nilivyoamua tu kuwa serious, naishi tu maisha yangu binafsi. Nilivyoamua tu kusema kwamba jamani, mimi sasa hata kama ni marafiki nishakuwa nao wengi. Mimi sina marafiki wengi. Kwa sababu kama ni marafiki nishakuwa nao sana. Marafiki nishakuwa nao, ndugu nishakuwa nao. Lakini katika changamoto zangu ambazo nilikuwa nazipitia, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anakuwa msaada. Kwa msaada wetu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tenga muda na Mungu. Tenga wasaa angalau, mpe Mungu nafasi. Nimekuambia maisha yetu tunayoishi hapa duniani, 99% ni kiroho. Huwezi kumsikia Mungu maana humpi muda wako. Lakini jambo lingine, unapokosa muda na Mungu wa kuzungumza naye mambo yako, wa kumwambia mambo yako, kuna wengine wako busy na miungu yao, wanaiambia kuhusu maisha yako. Yule pale asifanikiwe, yule pale. Wewe una hata muda wa kujitamkia na Mungu wako kwamba Mungu nifanikiwe, Mungu nisaidie niende hivi. Tenga Mungu atazungumza kupitia ndoto. Lakini lingine ambalo hapa nataka tuliangalie ni kwamba Mungu ana uwezo kabisa wa kuzungumza naye kupitia watumishi wake. Yaani mtumishi wa Mungu tu kama mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza akamtumia. Tukiangalia Hesabu 12:6. Hesabu mstari wa sura ya 12 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa Mungu anaweza akamtumia mtumishi wa Mungu. Kwa mfano mimi nilivyomaliza kuugua kabisa, yani niko sasa kichani, nimemaliza kuugua zangu hapo tena, lakini mimi najiona nimeshaanza kurecover, niko vizuri, naanza kujitambua, naanza kuwa na kumbukumbu zangu, lakini sasa jamii ndio hivyo inanichukulia kwamba bado siko vizuri. Hakuna mtu anayetaka tena kukaa na mimi. Wale ambao nilikuwa nakaa nao wananiambia twende kwenye maombi, hawana muda na mimi tena. Wale ambao walikuwa wananitia moyo, kiufupi kila mtu ana bizi zake. Kila mtu ana bizi zake na uwezo ukamlaumu kwa sababu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ilipofika hapo mimi niliposema Mungu, naomba nijue ukweli wa maisha yangu, ni kwamba niliamua kuingia kwenye maombi, lakini yale maombi sio kwamba nilimsikia Mungu tu ameshuka vup, Eliza endelea na mambo yako, tafuta namna ya kunitumikia kwa njia yoyote ile. Hapana, alimtumia mchungaji Gilead, alimtumia yule baba, akaniambia, mwanangu, Mungu ameyasikia maombi yako. Kwa hiyo Mungu alimtumia yeye akazungumza na mimi. Tukimwangalia kwa mfano Samuel. Samuel alikuwa anaitwa na Mungu kabisa. Samuel, Samuel, Samuel. Anainuka anaenda kwa Eli, ajui kama ni Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu ndiye aliweza kusema naye akamwambia, wewe Samuel, ukisikia tena hivyo sema niko hapa Bwana. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu ana uzoefu. Kaa vizuri na hawa watu, kaa vizuri na watumishi wa Mungu, kaa nao vizuri. Mimi ni kwamba tu nakuibia siri. Kama umebarikiwa na kaela kako, jipendekezage tu unambariki unaondoka. Lakini tutengeneze naye mazoea, kwa sababu ukitengeneza naye mazoea mtajikuta na yule binadamu wake unajifunua, unashangaa kumbe na yeye anapenda mpira, mnaanza kupiga stori za mpira na mchungaji, unapiga stori za mpira na mchungaji. Sasa neno likitoka kwamba ndo nataka kuzungumza na watu wa sita, unakaa wewe unapiga stori, sijui kanisa limefanyaje sasa hivi tunaelekea sijui wapi. Wewe muache ende mbeba maono, atajua yeye mwenyewe ndiye alipewa huduma na Mungu. Wewe tafuta nini Mungu ameweka kwenye hayo mafuta yake, tafuta. Usijenge kabisa mazoea na wachungaji. Atatamka neno hapo ndo Mungu ameshamtumia, utatake easy.
Utaona ni kawaida tu, ni kawaida tu, huwa naongea na baba au huwa naongea na huyu mama, labda mchungaji wako ni wa kike, ukasema ah, huwa tunapiga naye story na mama. Itafika mahali sasa na yeye ataanza kufunua ule binadamu wake, labda kuna waumini huko kanisani wanamchanganya. Kama unavyojua sisi waumini pia tuna changamoto zetu. Sasa nyingine wale waumini wanamuumiza kichwa, anaanza kukushirikisha na wewe na umbea wako, na wewe unatoka pale. Kwa hiyo unajikuta ni unamchukulia mchungaji ni mtu wa kawaida. Ondoa mazoea, ondoa mazoea naye, ondoa naye mazoea. Hata akikuzoea na kushirikisha wewe, unaenda unamsikia, ah, sawa baba, unatekeleza, unaondoka. Unatekeleza ile nini, akitoa neno tu, akitamka, you take it. Barikiwa sana, karibu tuendelee kujifunza. Kuna mengi ambayo utajifunza sana kutoka kwenye hii channel yangu. Usisahau kusubscribe kama ndio umesikiliza mahubiri yangu kwa mara ya kwanza, au hujaona masomo yangu yaliyopita, shuhuda zangu zilizopita, gusa hapo kwenye kengele. Mimi nakwambia kwenye hii channel haitakuacha kama ulivyo. Hakikisha unakuwa unapata neno tu Mungu akinipa nikiliachilia, na wewe lichukue kama lilivyo. Hata lile moja tu utakaloamua kuliamini itakusaidia. Mungu akubariki sana.